Kitabu cha Nabii Hosea. Hosea aliishi katika ufalme wa Israeli wa kaskazini, ambao wakati mwingine anauita Efraimu au Yakobo, karibu miaka 200 baada ya ufalme huo kujitenga na ufalme wa Yuda wa kusini. Kumbuka simulizi kutoka Wafalme wa Kwanza. Hosea aliitwa kunena kwa niaba ya Mungu wakati wa utawala wa mmojawapo wa wafalme wabaya zaidi wa Israeli, Yeroboamu wa Pili. Taifa hilo lilikuwa likitumbukia katika machafuko, na mnamo mwaka 722 himaya kubwa ovu ya Ashuru ilikuja kwa kishindo na kuiangamiza Israeli. Soma simulizi hiyo katika Wafalme wa Pili. Na Hosea alikuwa ameyaona hayo yote yakija. Kitabu hiki ni mkusanyiko wa miaka 25 ya mahubiri na uandishi wa Hosea, na sehemu kubwa ya kitabu hiki ni mashairi. Mkusanyiko huu wote umeundwa kuwa na sehemu tatu kuu. Hebu tuzame ndani na utaona jinsi kitabu hiki kilivyoundwa. Sehemu ya ufunguzi inasimulia simulizi kuhusu ndoa iliyovunjika kati ya Hosea na mwanamke anayeitwa Gomeri ambaye alizini. Hatujui kama Gomeri alifanya uasherati na wanaume wengine kabla au baada ya kufunga ndoa na Hosea. Tunachojua ni kwamba wawili hao walipata watoto watatu pamoja, kisha mambo yakaenda mrama. Jambo la muhimu ni kwamba Mungu anamwambia Hosea kuwa licha ya Gomeri kutokuwa mwaminifu, lazima aende akamtafute, alipe madeni yake kwa wapenzi wake na ajitolee kumpenda na kuwa mwaminifu kwake tena. Kisha Mungu anasema kwamba yote hayo, ndoa iliyovunjika na kurekebishwa, watoto, yote hayo ni ishara ya kinabii inayosimulia simulizi ya uhusiano wa Mungu na Israeli. Mungu amekuwa kama mume mwaminifu kwa Israeli. Aliwaokoa kutoka kwenye utumwa, aliwaleta kwenye mlima Sinai ambapo aliingia katika agano nao, aliwaagiza wawe waaminifu kwake pekee. Kisha akawaleta Waisraeli katika nchi ya ahadi na wakachukua baraka zote alizowapa na kuziweka wakfu kwa ibada ya Mungu Baali wa Kanaani. Na kwa hivyo Mungu ana sababu halali ya kuvunja agano na kuipa Israeli talaka, na anafikiria kufanya hivyo, lakini badala yake anasema kwamba ataitafuta Israeli tena na kufanya upya agano lake nao. Na anasema ni kwa nini atafanya hivyo. Ni kwa sababu ya upendo, rehema na uaminifu wake mwenyewe. Kisha Hosea anaelezea hayo yote yanamaanisha nini. Anasema matokeo ya uasi wa Israeli itakuwa ni kushindwa na mataifa mengine na hatimaye uhamisho, lakini kuna matumaini ya urejesho wa baadaye. Siku moja Israeli itatubu kwa mara nyingine tena na kurudi kumwabudu Mungu wake. Na Hosea anasema kwamba Mungu ataweka juu ya Israeli mfalme mpya wa kimasihi kutoka katika ukoo wa Daudi atakayeleta baraka za Mungu. Na hivyo sehemu hii ya ufunguzi inatanguliza mawazo yote makuu ya kitabu hiki. Israeli imeasi na Mungu ataleta adhabu kali, lakini upendo wa Mungu na rehema zake zina nguvu zaidi kuliko dhambi ya Israeli. Na hivyo, katika sehemu zilizosalia za kitabu, mashairi ya Hosea yanachunguza mada hizo kwa kina zaidi. Kuna mikusanyiko miwili ya shutuma na maonyo yake dhidi ya Israeli, na kisha kila moja ya mikusanyiko hiyo unahitimishwa na shairi lenye matumaini makubwa kuhusu rehema na tumaini la Mungu kwa siku zijazo. Hivyo, katika sura ya 4 hadi ya 10, Hosea anaangazia sababu na athari za Waisraeli kutokuwa waaminifu. Anasema mara kadhaa kwamba Israeli imekosa maarifa au ufahamu wa Mungu. Neno la Kiebrania la kujua ambalo ni yada limebeba maana inayomaanisha zaidi ya shughuli za kiakili. Neno hilo linaelezea ufahamu wa kibinafsi na wa kihusiano. Linaonyesha tofauti kati ya kujua kumhusu mtu fulani na kumjua mtu huyo kihalisia. Na Mungu anataka Waisraeli wamjue kwa namna hiyo katika uhusiano. Anataka waishi katika upendo alionao kwao na wapate aina ya maarifa itakayobadilisha mioyo yao na maisha yao ili nao pia wampende. Na hiyo ndio sababu Hosea anaweka wazi kila wakati unafiki wa ibada ya Israeli. Anaonyesha kila mara jinsi wanavyovunja amri 10, jinsi wanavyoruhusu udhalimu mkubwa katika jamii zao, kisha wanaenda katika mahekalu yao matakatifu na wanatoa dhabihu kwa Mungu kana kwamba mambo yote yako sawa. Lakini mambo hayako sawa, si tu kwa sababu ya unafiki wao, bali kwa sababu wanaabudu miungu mingine pia. Hosea anataja mara nyingi madhabahu walizomjengea Baali katika mji wa Betheli na Gilgali. Na mbali na kujitoa kufuata miungu mingine, Hosea pia anaishutumu Israeli mara kwa mara kwa kutumainia ushirikiano wake wa kisiasa na Misri na Ashuru. Badala ya kumtumainia Mungu kuwalinda, wanataka kuwa kama mataifa hayo kwa kutegemea nguvu za kijeshi pekee. Na Mungu anasema kwamba hayo yote yataambulia patupu, kwa sababu baada ya muda mfupi Ashuru itawageuka na kuja kuangamiza nchi yao. Katika sehemu hii nyingine ya maonyo, Hosea anawasilisha somo la historia ya kale ya Israeli kuonyesha ukosefu wa uaminifu wa familia ya Israeli tangu mwanzoni. Anagusia udanganyifu na hila za babu Yakobo, kumbuka Mwanzo sura ya 27 na 28. Anagusia uasi wa Israeli nyikani, kumbuka kitabu cha Hesabu.
Anagusia uteuzi wao wa Mfalme Sauli aliyepotoka ambaye aliwaongoza Waisraeli katika dhambi na maafa. Kumbuka simulizi za Samueli wa kwanza. Hiyo ni njia ya Hosea kusema kwamba kuna mambo yasiyobadilika kamwe katika familia hiyo. Hivyo Hosea anatoa matumaini gani? Tunajua kutoka katika sura ya 3 kwamba Mungu atafanya jambo ili kuokoa na kurejesha watu wake. Na hilo ndilo swala linaloangaziwa na sura hizi mbili za kuhitimisha. Sura ya 11 ni ya kuvutia. Shairi la sura ya 11 linamwonyesha Mungu kama baba mwenye upendo aliyemlea mtoto wake Israeli kisha akashiriki kila kitu pamoja naye. Lakini mtoto akakua na akaasi na akamgeuka baba yake, akatumia vibaya ukarimu wake. Na kwa hivyo katika shairi hili Mungu amekanganyikiwa kihisia. Wakati mmoja ana hasira na kama anavyotarajiwa anasema ataleta adhabu kali, lakini baadaye moyo wake unavunjika. Kisha anasema kuwa amehamasishwa na huruma na rehema zake na atamsamehe mwanaye ampendaye. Anasema, nawezaje kukuacha Efraimu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zote zimeamshwa. Na hivyo, ingawa Mungu aliruhusu Israeli kutekwa na Ashuru na kukabiliwa na matokeo ya uasi wake, hilo si neno la mwisho la Mungu. Bado kuna matumaini, na hilo ndilo swala linalozungumziwa katika sura ya mwisho. Hosea anatoa wito kwa Waisraeli kutubu na kumrudia Mungu wao, lakini anajua kwamba toba yao haitadumu kwa sababu haijawahi kudumu hapo awali. Na Mungu anasema kwamba siku moja nitawaponya kurudi nyuma kwao na nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo. Mungu anaelezea Israeli hiyo mpya iliyoponywa kama mti ulionawiri utakaoota mizizi iliyopenya kina kirefu ndani ya udongo na matawi mapana, na utatoa kivuli na matunda kwa mataifa yote. Ni taswira ya ahadi ya Mungu kwa Abrahamu kwamba Israeli itakuwa baraka kwa mataifa. Na Mungu anasema ikiwa hilo litatokea, kitakachohitajika ni tendo la neema ya Mungu na nguvu yake ya uponyaji kurekebisha upotofu mkubwa na ubinafsi wa moyo wa mwanadamu, ili watu wa Mungu wapokee upendo wake nao pia wampende. Hayo ndiyo Mungu anaahidi kutekeleza. Sasa, baada ya shairi hilo kufikia tamati, tunapata maneno ya mwisho kabisa ya kitabu hiki. Maneno hayo ni kama taarifa iliyoongezwa. Kuna uwezekano kwamba ni maneno ya mwandishi aliyekusanya mashairi ya Hosea na sasa anataka kuzungumza na wewe msomaji kwa sekunde chache. Ni nani mwenye hekima atakayeyaelewa mambo haya? Yani mashairi ya Hosea. Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasio wataanguka ndani yake. Kwa hivyo mwandishi anataka ufahamu kuwa mashairi ya kale ya Hosea aliyoelekezea Israeli ya kaskazini hayazungumzii matukio ya kale pekee, yanafunua kweli za kina kuhusu tabia na makusudi ya Mungu na tabia asili ya mwanadamu. Na ingawa Mungu anapaswa kuleta na huleta haki yake dhidi ya uovu wa wanadamu, kusudi lake kuu ni kuponya na kuokoa watu wake. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Hosea.